Bwana, hivi ushawahi kujiuliza ni wapi hasa wanakofeli wasanii wa Bongo Hip Hop? Kama unaufuatilia vizuri mziki wa Bongo utagundua kuwa wasanii wa hip hop wa sasa wengi ni waoga kuingia kwenye ushindani wa kimziki na wasanii wanaoimba wanaoitwa wasanii wa Bongo Flava. Stamina hivi majuzi amefanya bonge la show Bukavu huko nchini Kongo. Kuna namna wasanii wa hip hop wanatakiwa kuona vile vitu ni vya kawaida sana kwao kutokana na kazi wanazofanya. Kuna namna wanaogopa kuingia kwenye ushindani na wasanii wanaoimba kwa sababu wao wanaamini kuwa sio watu wa kutengeneza attention ili kuuza bidhaa zao ambazo ni mziki wao. Biashara ya mziki ya sasa inahitaji sana attention ili uweze kuuza bidhaa zako kwa urahisi zaidi. Na ndio maana kwa soko la ndani imekuwa rahisi sana kwa wasanii wa kuimba kufanya vizuri kwa asilimia kubwa kuliko wasanii wa kufoka. Yote haya yanasababishwa na wasanii wa hip hop kuamini kuwa showbiz ni kwa ajili ya wasanii wanaoimba. Na ndio maana ukitafuta wasanii wanaotrendi kwa sasa Tanzania huwezi kupata wasanii wa Bongo Hip Hop. Asilimia kubwa ni wasanii wa kuimba. Kuna kitu wasanii wa hip hop wanatakiwa kushauriwa ili kuendana na soko la mziki wa sasa linavyotaka. Na ndio maana watu wengi wameshangaa Fid Q kushirikishwa na Chino kwa sababu wanaamini wasanii wa hip hop hawawezi kubadilika kwenye mziki. Kwangu mimi hilo ni kosa kubwa sana. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha umebonyeza hiyo alama nyekundu hapo chini na usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa habari kibao za burudani na sanaa kwa ujumla. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.